Dada ambaye hajaolewa anasoma, anajiangalia kwenye kioo. Kioo ndio kipimo chako wewe, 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 wewe. Kioo ndio kipimo chako. Mtumishi, uso wangu ulivyoshuka na mimi nitaolewa kweli? Nasema hivi, wa kwako yuko pale pale. Unachohitaji ni nguvu. Yule mwizi pale alitambua ya kwamba yuko, lakini msalaba wake hauna nguvu kama wa Yesu. Akamwambia Yesu, sikiliza, achana huyo anayekutukana, nikumbuke, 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 nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Akamwambia saa ile ile, akamwambia hakika, amini amini nakwambia, hakika usiku wa leo wala sio kesho, usiku wa leo wala sio kesho, utakuwa pamoja nami. Sikiliza, mambo mengi yanatengenezwaga usiku. Wana wa Israeli walitoka usiku wa manane utumwani Misri, wakaongoza safari, kwa sababu hata wachawi wanaloga usiku na walevi wanaloga usiku, na Mungu anaendaga time hizo hizo, anataka wabane kwenye kona. Miungu ya Misri ilibanwa usiku wa manane. Nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Akamwambia usiku ya leo hii utakuwa pamoja nami. Mungu yuko tayari kukuvusha. Ondoa masikitiko yako, elewa nguvu iliyo kwenye msalaba wa Yesu. Ingia kazi, kuingia kwa jina la Yesu utavuka. Haleluya, amen. Hivyo watu wananielewa kweli? Mama nani wananielewa? Wewe mama nani wewe wananielewa? Si unipe tamu yaishe, gonga hapa nipate raha jamani, unayekoje? Haleluya. Mpe Yesu dhabihu ya makofi na vigelegele vingi vya shangwe. Tulialikwa na mke wangu pale Kenya, tukaenda na mke wangu. Wengine wachoyo wananialikaga peke yao, wale wa Kenya wakaniambia uje na mkeo. Nikaenda na mke wangu. Kuna raha kwenda na wakwako jamani, na mimi mtumishi, lakini na macho ujue jamani, tafadhali na macho. Halo, unajua watu wanasema eti mtumishi anamwangalia yule, nisimwangalie mimi sina macho. Wewe vipi bana? Wacha kunionea mambo yako bana. Ah, si umtakie amani yaishi. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Tumekuta pale dada mmoja ana miaka 12 yuko mbali na mumewe, ameugua kichaa. Hapo unajua Kenya yako makanisa mengi, lakini kanisa la KKKT lipo. Sasa Kenya inaitwa K K K, malizia. Mbona umalizie? Kuna wengine huko wameishia kwenye T T ya huku kwetu wewe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tukawa pale kanisa la K K K K, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya. Ile T huwa ni Tanzania, sasa kule mwisho ni Kenya. Lakini jamani, mkoje imani yenyewe nao? Mungu akatupa hiyo neema. Mchungaji akatushirikisha hiyo jambo. Binti mzuri ameolewa, wamekaa miaka michache, kaugua kichaa kabisa, kichaa. Unaelewa kichaa? Naongelea habari ya kichaa. Ukibisha uje uombe namba ya simu nikupe, uwapigie. Mwache Mungu aitwe Mungu. Kwenye msalaba wa Yesu kuna nguvu. Kwenye msalaba wa Yesu kuna uponyaji. Kwenye msalaba wa Yesu kuna kuinuliwa. Kwenye msalaba wa Yesu kuna kibali. Kwenye msalaba wa Yesu kuna mamlaka ya kiungu ingali ikitenda kazi hata leo. Yeyote anayeiamini hawezi kuwa ulivyo. Hivi niwaulize swali, mmesha rekodi CD ngapi toka mmeanza kuimba kwaya? Mkiulizwa mnasema hela hatuna. Tumia nguvu ya msalaba wewe. Nani amekwambia pesa hakuna? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Nguvu ya msalaba inaweza kukuinua. Haleluya. Ay. Tukaenda kwa yule dada, wanasema ni kichaa, si tumuite? Sasa muite, sisi hatukuja wenyewe, tumekuja na nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Wale waliomroga akawa kichaa walitumia nguvu, inaitwa nguvu za giza. Umeelewa eh? Sasa usio unasoma tu unayaacha maandiko. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukiona umezidiwa kete, mmeo anachukuliwa na kachangu doa, elewa ya kwamba umezidiwa nguvu na Ni afande wa ufalme wa mbinguni amesema. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza wewe, unajua Biblia inasema ya kwamba hivi jeshi lijapojipanga kupigana nami, mimi sitaogopa. Kwani usiogope? Na mimi ni mjeshi kwenye ufalme wa nuru, wao ni wajeshi kwenye ufalme wa giza, na mimi ni mjeshi kwenye ufalme wa nuru. Haleluya. Hivyo wananielewa kweli jamani? Mimi mwenzio nataka nimalize ujue. Hivi mkoje? Si mtakie amani tena. Kaa chini. Akakaa. Kamwambia sikiliza, siongei na wewe, naongea na hiyo nguvu iliyokushikilia. Ninaongea kushikilia, siongei na wewe, naongea na nguvu iliyokushikilia. Ukichaa ni nguvu, ikishapigwa nguvu ya ukichaa mtu anakuwa huru. Ndio maana Yesu siku ile alipokuwa anatembea juu ya maji, alafu wale wanafunzi wanatetemeka, wanasema jamani, sijui walicheza kiduku. Unajua kiduku mimi naona kama vile ni ngoma ya ni muziki wa waoga Maana mtu akiwa anatetemeka magoti yanagongana. Kwani mkumbuke hata Belshaza magoti yaligonganaga wakati walipoona ule mkono umeandika ukutani mene mene tekeli na peresi. Ndicho kilichotokea, magoti yakagongana, na kiduku wanagonganaga magoti hivyo hivyo. Nikasema ninaongea na nguvu, siongei na mwanadamu, siongei na mtu, naongea na ile nguvu iliyokushikilia inayoitwa kichaa. Tukaomba na maombi mengine hapo, kamwambia simama juu, akasimama. Kaanza maombi, tumeanza maombi. Wakasema hey, ametapika. Akasema acheni hapo, ndio operation imeanza. Hiyo ndio operation imeanza. Operation imeanza. Ngoja niwaambie, kama mnakumbuka, kuna watu hapo walishawahi kwenda Samaritan. Samaritan watu walikuwa wanapewa dawa za kuondoa sumu mwilini, na wanaambiwa hivi, mimi sijaenda, nilisikia na nilisikia kwa redio kabisa wakisema kwamba hiyo dawa uliopewa ili iondoe sumu mwilini, ama utatapika, au Wakenya wanaita utaendesha, si unaelewa? Maneno mengine kwa Kiswahili ni magumu. Kwa hiyo unapopiga maombi ukaona operation kama hiyo, elewa kwamba kuna vitu vinapigwa, kuna nguvu inapigwa huko ndani, kuna nguvu ili ingie nguvu aliye hai. Hazikaagi pamoja. Nguvu ya giza na nguvu ya nuru huwa hazikai pamoja, lazima moja ipigwe. Tulitumia nguvu ya damu ya Yesu sawa, lakini tulitumia nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba wa Yesu inaweza kufanya operation. Baada ya muda nikasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie ashukuru. Sasa kichaa unamwambia ashukuru. Hapo si ndio kwenye mtihani anasema Mungu, mambo ya utani sipendi. Niaibike Kenya, si bora niaibikia Dar es Salaam. Tuko pamoja. Nikamwambia Mungu ameshakufungua, mshukuru Mungu. Bwana aliomba. Aliomba. Wazazi hawakufumba macho na mimi sikufumba macho, na waangalia wao. Wao wamekodoa macho wakasema, he, miaka 12 mtoto wetu ni kichaa kiwepesi namna hii. Sikiliza nikwambie, kuna mateso umeyapata, miaka imepita, miaka umeihesabu,